Jua hilo.
Eh, mazee mwanzo hapa kwenye imefikia. Hata sijui tutafanyaje yani.
Unajua nini basi? Ule mdogo wangu sio yule mdogo wangu ule Ulise ule mdogo ule. Sasa mwanangu alifunga chuo sasa yuko nyumbani anataka pesa peleke tena shule mwanangu, basi nichanganya kichwa kweli yani mwanangu yani.
Nampata yule. Yeah.
Alafu cheki mtaa wenyewe mazee umekauka mazee na nini natafuta vitu ni ram lakini nakosa ya kuiba kabisa yani. Mimi nifanyeje mwanangu lakini?
Sasa tutafanyaje mwanangu? Itabidi tupatiane njia ya kufanya ili tusaidie watu wetu.
Wewe mwanangu, mimi si kwa kupenda mwanangu. Ila mazee mtoto wangu yule ba mdogo mwanangu mpaka mimi naiba yani mazee. Sisi tunapenda kuiba sipendi. Lakini ba mdogo mwanangu mpaka naiba yule ba mdogo. Masasa kama anatoka chuo yuko home sasa alafu ataka pesa tena chuo mwanangu. Basi hiyo ngumu sana walai mazee.
Eh, kwani
Alafu shemeji alikuja bado shemeji.
shemegi,
Maana sikio na yule sikio na bibi mdogo wewe mwanangu wewe.
shemegi yako yani yuko harakati harakati ya kuja, lakini nitakwambia tu.
Au sio?
Eh, kama anakuja mimi nitakwambia.
Shwari mwanangu, ila mazee zingatia sana mawiki chaki imekuwa kibaya sasa hivi. Kama unataka kuiba iba fresh mwanangu, usionekane, ushaona. Sio karibu kijiwe chetu, hiki kijiwe chake kiharibike kijiwe hiki sawa.
Kabisa. Hapo hapo ushasema mwanangu.
Eh, kama ni kuramba ramba vizuri yani silent movie yani ushaelewa.
Eh,
Eh, ukiwa silent movie utakuwa vizuri mwanangu, sawa.
kabisa ni mwanangu.
Ila mazee cheki. Chafika hapo mjengoni nakuta kutokea baadaye, shwari.
Ah, barida.
Wewe cheki mwanangu, ndo tuta tutawasiliana tu sio?
Tutakutana tu.
Sana jomba.
Ndugu yangu unakuja hata bila salamu ndugu yangu, unaondoka asubuhi umeniacha hapo ndani. Hata kunijulia hali pia.
Wewe ulikuja hapa kwa sababu ya pesa, si ndio?
Ndugu yangu mimi njaa inauma kweli yani.
Je, nauma, si ndio?
Sana.
Naja sasa hivi sawa. Bandika maji naja. Wewe mwanangu Ngara.
Oi, ah, niambie mikosi.
Shwari kabisa. Mimi nimekwambia bichi ni langu bichi ili mwanangu.
Fresh. Au sio?
Sawa? Mimi ndo mikosi mwenyewe. Check.
Nakubali, mimi mwenyewe nakuaminia.
Poa, nishapata mzigo mwanangu, wasemaje?
Eh,
Mzigo kitu chenyewe cha makilo makilo nini?
eh, mzigo unaweza bana.
Shelewa.
Sasa wasemaje sasa?
Au sio? Ni mteja baba.
Ah, basi tusicheleweshe.
Au sio?
Sasa ni yani tupoteze muda hapa?
Haina hiyo.
Ah, usipoteze muda.
Twende zetu.
Zetu mwanangu.
Kijana, habari yako? Kijana, habari yako? Kijana, wewe kijana, habari yako? Nzuri. Eh, mbona kijana unaonekana uko na mawazo na bado ni kijana mdogo. Tatizo nini?
Umekuja tuharibiane wakati, si ndio?
Hapana, sio kuharibiana wakati.
Unahitaji nini? Sababu mimi ukaamua uje unichokoze, si ndio?
Hapana, hali ulionayo sio hali ya kawaida. Ndio maana Mungu amenipitisha naye njia, alikuwa na lengo na
Mtaje Mungu kabisa kwa hili yani. Yaani kwa hili usimtaje Mungu kabisa. Wewe ungekuwa unajua kile kitu mimi napitia. Usimtaje Mungu kabisa yani.
Mungu ni Uweza wa kila jambo, ndugu yangu. Usiseme
Angekuwa anaweza hata ile angekuwa amenisaidia. Lakini mpaka kufikia sasa mimi akili imejaa. Imejaa vitu ambavyo mimi mwenyewe sijui hata nitaanzia wapi. Wewe unaniambia sijui oh nini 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 nini. Ah, vipi wewe utaniambia nini wewe?
basi kama uamini ya kwamba Mungu yuko na Mungu anaweza, ndiyo maana nimepita na njia. Alikuwa na lengo na sababu mimi na wewe tuje tukutane, bali si kwa mapenzi yetu.
Yaani kiukweli wewe utambui. Wangapi? Kuna watu wamepita tu hapa wengi na tumeonana na wao. Unaona sababu lengo gani? Unaona usinisumbue bana.
Sikia nikueleze ndugu, usiwe mwenye hasira kali ndani yako, maana haijengi na wala hasira haina kiwanda. Kwa kila jambo huwa iko na mambo yake na kila majira yake. Leo hii uko katika hali hii, huwezi jua kesho yako itakuwa gani, na ukae ukitambua ya kwamba Mungu hutumia mtu ili kuokoa mtu, naye shetani hutumia mtu ili kupotosha mtu. Sasa katika wote wenye umewapita wakienda, mnaonana, hawajasimama hapa,
Yaani hata ingekuwa nikusaidika ingekuwa nimesaidika tu. Lakini mimi pale mahali mengine kitu niko nayo mimi katika moyo wangu, yani hakuna mwingine anaweza muelezea akanisaidia. Kuna nimebaki mimi tu kama mimi. Na mimi mwenyewe pia nimeshindwa kujisaidia.
basi Mungu uwezo ako nao kukusaidia wewe.
Yaani sikiliza nikwambie.
Unapomwita naye ataitika kwa ajili yako.
Yaani kiukweli ndugu yangu hapo, yani mimi siwezi jua mwenyewe kwa sababu yani wengi mazee wameshindwa kunisaidia, nikipita kule wananifukuza. Mpaka kufikia sasa mimi nina siku ya ngapi? Siku ya tatu sijala kitu. Unaelewa? Siku ya tatu sijala kitu. Lakini yani pale mahali nitagonga watu ambao niliwaamini wenye mazee, yani walikuwa marafiki wa ndugu zangu, ndugu yangu, pia nao nikiwagongea wananifungia mlango. Sasa nimebaki mimi tu kama mimi na ndugu yangu. Yani hata usiulize ndugu yangu mahali alipo.
Ndugu yako ako wapi?
Yaani huyo ndo ananipa stress mpaka kufikia sasa, kwa sababu alinipenda na mimi nilimpenda kama ndugu yangu yani. Lakini sasa hii huwezi amini, ni chizi. Ni chizi. Umenielewa lakini?
Ndiyo, nimekuelewa. Twende kwa ndugu yako. Amua, twende kwa ndugu yako.
Haina shida, twende.
Ayẹlẹ o, ìbò sí o,